Vai undu muneeka muthuku undu mwiaile kwika na tutungie Ngai.
Vinda na mwevau ukaiyo kwa mituki. Tafadhali. Daughters in law, please.
Vai undu muneeka muthuku undu mwiaile kwika na tutungie Ngai.
Hii nchi iko katika hali ya shida, na Father na all the clergy muendelee na kutuombea sana, kwa sababu tunahitaji Mwenyezi Mungu. Saa hii mnaona vile serikali inaendelea na kufanya ni kutumanage, wanaleta impeachment. Saa hii nasikia kuna motion inakuja ya kusema ati president aongezwe ikuwe ni 7 years. Hiyo ikikuja bungeni tutakataa, lakini kwa sababu hatuna numbers, wananchi tunawauliza, kwa sababu lazima tufanye public participation. Mkataa hiyo maneno kwa sababu kuna njaa. Tunataka tufanye ile maneno inasaidia mwananchi wa kawaida, lakini sisi kama viongozi kujisaidia wenyewe. Kwa hivyo maneno tunasema tunakataa na hatutaikubali.
Kwamba hatutaki kusikizana, tunaofanya mambo ambayo ni ya lazima. Mambo haya tafadhali tunaomba yawachwe. Sisi tunakataka tu tuweze kuwa na umoja. Panapokuwa na vita, wanaoumia ni watoto, walemavu na wanawake. Hasa mimi wakati kulikuwa na vita bunge, mimi ndio niliwachwa pale na mlemavu mwenzangu ambaye anaitwa Kosgei. Tulikuwa under the mercies ya hao vijana. Walikuja wakiwa wengi na wakaweza kunisindikiza, wakanitoa nje, ni mwisho wakanibeba kwenye ngazi juu. Lakini ingekuwa wangetaka kufanya chochote wangetuumiza. Kwa hivyo viongozi, tunapolumbana tufikirie wale ambao pia wako na ulemavu na watoto, tusifanye vibaya, tuangalie tuweze kuleta amani Kenya, kwa maana saa hii joto limekuwa jingi na tunaomba likaweze kuzimika.
Mimi ningependa kusema hiyo mambo ya kuleta sheria, na hata hiyo sheria inakubaliwa bunge, na ni sheria ambayo haipatani na katiba. Kitu ya kwanza maspika wanafaa kufanya, sheria kama hiyo lazima ipelekwe kwa wananchi katika public participation. Na sheria kama hiyo ambayo haiambatani na sheria ya Kenya, hakuna haja hata kidogo iletwe bunge. Hapo mnakubaliana na mimi? Kwa hivyo tuwezi kubali hiyo sheria ati kipindi kiongezwe miaka 7. Tayari Wakenya wamechoka na miaka 2. Kweli urongo? Wamechoka. Kama wamechoka na hiyo miaka 2, mtavumilia miaka 7? Tuseme pesa ya Kenya iache kutumika kwa siasa, itumike kwa maendeleo. Wakati huu mpaka damu imekwama, miradi yote Kenya imekwama. Hila tumeshuhudia ni kuona sasa Kenya inauziwa watu wengine. Sisi tunasema Kenya ni yetu, tulikomboa kwa mkoloni, na sisi tunaweza kujenga Kenya yetu kama pesa yetu haibiwi kwa ufisadi.